Kila siku ni siku ya kupata, kila siku ni siku ya faida, kila siku ni siku inakusogeza mbele. Every single day. We don't have a day to waste. We don't. Unajua zile akili za mtu akipata hela nyingi leo anasema hata kesho nikikosa hizi nilizopata leo zitacompensate zile za ambazo nitakosa. Acha hizo akili wewe. Who told you kwamba ukipata leo hauwezi kupata kesho? Kilichofanya upate leo ni nini? Okay, una biashara yako sehemu, kilichokufanya leo uwe na mauzo makubwa yasiyokuwa ya kawaida ni nini? Unahitaji kujua nyuma ya hayo mambo yote ni Mungu, na kama amefanya leo, kwa nini haudhani kuwa anaweza kufanya kesho? Kwa nini haudhani kuwa maisha yako yote yanaweza kufanana na hiyo siku ya faida ambayo umeiexperience? Why can't you believe that? Why are you limiting God? Kama leo nimepata, kwa hata nikikosa kesho sio mbaya, hiki nilichopata kitanivusha siku kadhaa. Nani amekwambia habari za uvuke siku kadhaa bila kupata? Akili yako na ukawaida wa wanadamu. What made your today special? Unatoka umepiga deal moja la hela nyingi, you're like, oh my, oh my, this is beautiful, Father thank you. Kwa nini usiwaze kwamba siku zote zinaweza kuwa ni za deals kubwa? Unafahamu huu mji wa Dar es Salaam una watu wangapi? Millions of people in this city. Alafu umefungua biashara na biashara yako siku hiyo unarudi haujafanya mauzo mazuri kwenye mji wenye mamilioni ya watu. Refuse that. Amua kwamba bidhaa yangu leo nayoiuza mimi, kama kuna mtu atataka kuitumia kwenye huu mji, hata kama yuko makilomita mbali na huko bidhaa zinapatikana, aje kununua kwangu. Hiyo hiyo bidhaa ambayo unasema hamna wateja, haujauza siku ya tatu ya nne leo, hizo siku zote watu wamekuwa wananunua hiyo bidhaa, ila tu wananunua mahali pengine. Kwa nini? It is an error. Kwa mamlaka ya jina la Yesu unaanza kuomba, kila mtu anayehitaji bidhaa hii ninayoiuza aongozane kwangu kuinunua. I am calling them, I am summoning their spirits. Ninaziita roho zao, ninaita akili zao kwa namna wasiojua imekuwaje, wajikute kwenye biashara yangu, walete pesa kwangu, in the mighty name of Jesus. Haya ni maombi ambayo Yesu alitufundisha kuomba. Anasema mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo riziki yetu, utupe leo riziki yetu. Maanake hakuna leo ambayo haina riziki yako, hakuna leo ambayo haina riziki yako. Anasema utupe leo, sio kesho, sio mwakani, utupe leo riziki yetu, kwa sababu hakuna leo ambayo haina riziki yako. Are you hearing what I'm saying? Usitoke asubuhi ukienda kazini kwenye biashara ukiwa na mawazo ya kusema sijui kama leo itanipa riziki au hapana. Yesu alisema leo ina riziki yako. Kila iitwayo leo imebeba riziki yako. I prophesy over your life again. Hakuna siku ya hasara kwenye maisha yako. Hakuna siku ya kupoteza kwenye maisha yako. Malango ya kupoteza yamefungwa. Malango ya hasara yamefungwa. Hakuna siku ambayo itakuacha bila kitu. Hakuna siku ambayo itakuacha bila baraka. If you are a believer, shout amen.